Siwezi kushauri uje kwa laini yangu dadangu. Shogile, fata laini yako. Ukitumbukia sawa, amka uendelee na mwendo. Ukipata njia ambayo iko nyeupe, ndugu yangu, umejaliwa hiyo. Wewe kuwa wewe. Wewe kama Shogile. Mami ni mmoja, Irene ni mmoja, sijui Sharon ni mmoja. Hakuwezi kuwa na Sharon akiwa na personality za Irene. Wewe una personality yako kivyako, just be you. Yeah.
Sawa. Mara nyingi bana huwa unashindia kutaja mubaba mubaba na ni mtu ambaye umekaa naye muda mrefu sana. Ni kwa nini yani husiti kumuita hivyo yani like useme sasa hivi bana acha awe tu ni mpenzi wangu, kwa sababu neno mbaba huko nje inaonekana kama yani sio poa katika jamii, vitu kama hivyo. Ni kwa nini wewe kila siku uogopi like unamuita tu ni mbaba wakati bado sasa hivi tunaona kwamba uko na malengo ya kwamba unaweza ukaenda naye muda mrefu majaliwa? Ni kwa nini yani huachi kabisa?
Maana ana hulka za kibaba baba, ni mbaba pale ambapo mnamuona ni kijana lakini ana old soul.
Mm.
He has an old soul. Yani vitu vyake yeye anakifanya kibaba kibaba, yani hana ule ujana mwingi.
Okay.
Unaweza elewa?
Mm-hmm.
Ni mtu ambaye ametulia, he's chilled, ni mtu ambaye anaweza kupiga jicho tulia. Ni mtu ambaye hana maneno mengi, umekosea anakupa kichambo ndugu yangu.
Mm.
Usipolia una roho ya mwanaume.
Mm.
Yeah.
So labda tu hapo hapo kwa mubaba, ni vitu gani ambavyo vinakufanya kwamba huwezi kuachana na mubaba wa kwako? By the way, mimi waspendi yani kuita mtu hivyo wakati mimi najua kwamba ni mpenzi wako. So sawa, utaniwia radhi tu.
Kwenu nyinyi inakaa vibaya, lakini kwangu mimi ni mbaba, maana amenilea.
Mhm.
Amenilea tokea niko na miaka 20 mpaka sasa hivi naenda kuingiza miaka 30 mwaka huu.
Mhm. Mhm.
Ni mbaba wangu jamani, yule niachieni.
Mhm. Alright. Sawa. Ni vitu gani ambavyo umeput in place wewe pengine kwenye mahusiano yako na yeye, yani kuona kwamba yes, tunahitaji bana kwenda mbele zaidi. Ni mikakati gani ambayo mmepanga kwenye mahusiano yenu? Yani for future, yani vitu kama hivyo.
Future mipango ni ile ile, grow old together, have a retired home, have retirement plans and all that. Unaelewa? Kila mtu ana matumaini yake. Ukiwa kwenye ndoa una matumaini yako, huyu mtu ambaye nitaishi naye, nitamaliza naye uzee wangu, lazima tuwe na plan ya retirement home, retirement plan. Huko mbele kusije kukawa kumekauka kuliko mwanzo wenu.
Okay. Wow. Noma sana. By the way, sijaipata nafasi ya kujua ama kuona kwamba ukizungumzia kuhusiana na pressure za mtandaoni, kuhusiana na vile watu ambao wanakuchukulia maisha yako wewe mwenyewe binafsi, kwa sababu mimi naamini kwamba ma critics wengi huwaga wanakuja inbox sana sana. Labda kuna pressure zozote watu ambao pengine wanakuchamba kuhusiana na lifestyle ya kwako, maisha yako mwenyewe binafsi mtandaoni, ambayo kiukweli huwa yanakukereketa lakini unataka kuyazungumzia.
Okay, mwanzo sisomagi inbox. I don't do inbox. One, iwe ni inbox ya TikTok, ya sijui Facebook, sijui ya Instagram, sisomi inbox.
Instagram.
Maana katika kila mtandao wa kijamii nimeweka how to get me from there. There is always a number.
Oh.
So you have an issue with me, itabidi umechukua personal number yangu, and you must have audacity wewe kunipigia uniambie mami unavyofanya sipendi.
Mm.
Yaani wewe umejiamini ndugu yangu.
Mm. Ulifanya hivyo kwa sababu hiyo kwamba yani hutaki watu yani wakuwa na kusumbua akili tu.
No, nilifanya hivyo kwa sababu ya biashara.
Mhm.
Unaona, katika nilikuja mimi personally najiambia mteja ni yule mwenye atakufuata direct.
Ni kweli.
Mteja ni yule atakufuata popote, whatever the means. So pale ndani ya inbox kuna wale ambao si wateja, wanataka tu kukupotezea time. Unaelewa? Yeye anataka tu umjibu kila siku, umjibu asione chenye ukipost kitu kipya amecomment, ameuliza, ukipost kitu kipya anauliza, anauliza, kununua hanunui.
Mm. Mm.
Unaona? So mtu kama huyu atakuwa na uvivu wa kuchukua namba aje akutafute paka WhatsApp.
Mm.
Hawezi fanya hiyo kazi. Maana kama una muda, nani inaitwaje, credit utakuwa nayo kupiga.
Mm. Noma sana.
Unaelewa? Wewe muda wako unataka kuniharibia mimi.
Mm.
Mimi sina muda wako, alafu wewe si mnunuzi. Kama wewe si mnunuzi, una hela ya kununua ile product, utakuwa na hela ya credit kweli?
Noma sana. Sawa, connecting to that, nataka kujua ni comment aina gani? Yani hiyo inaweza ikakufanya wewe sasa ndio uweze kuireply kwenye mitandao ya kijamii. Comment aina gani labda?
Comment zote mimi huwa na reply. Bora tu ukijifanya una akili, mimi nakuonyesha zangu mbili.
Yaani ujifanye tu wewe una akili. Mimi zangu ni mbili na zangu mbili najua ni mbili zimetimia kuliko hizo zako. Sasa wewe ukija vibaya utanipata vibaya, ukija vizuri utanipata vizuri. One thing I will say, I love my fan base to death.
Alright.
Acha nikwambie, hao mama, yani ninavyowapenda wa mama wangu, maana most of my followers ni wamama. Ninavyowapenda wamama wangu and wanavyonichukulia mimi kama mtoto wao, because most of my, huwezi amini, lakini wanaonifollow wengi ni age from 45 and above.
Kwa nini unahisi iko hivyo?
Nimeona wanaonifuata wengi ni watu ambao nitamwambia leo shikamoo mama, wengi ambao wananifollow. Sasa yani hao wanawapenda sana, maana they encourage me, na most of them are keen to listen to my story more than to judge me. Wale ambao wananijudge sasa, ndugu yangu, ukienda ukiangalia profile ndugu, unashindwa mtu mwanzie wapi. So I have so much love. Hata leo ukaniambia acha mtandao, yani nikifikiria wale wa mama, roho yangu inaumia, narudi humo humo.
Narudi humo humo.
Yani those fans who love me to the last bit, I love them to the last bit, because I believe there is no Mummy Francie bila wale watu ambao wananifollow.
Ni kweli kabisa.
That is one thing I believe until tomorrow. Na mtu akija na judgment, ni huyo mtu amekuja leo anataka tu kuonekana, na mimi huwa namuonyesha kwa dunia nzima.
Wa? Sawa, nimekubali hivi vitu bana tunasikiaga sana mitandaoni. Anyways, Ene Gavanga. Tulikuwa Mombasa, tupo Nairobi, na bila shaka mimi kufahamu kwamba umekuja Nairobi ilikuwa ni kwa ajili ya kazi na ilikuwa ni kuhusiana na redio. So kuna watu ambao walikujua kupitia hiyo situation hiyo time kwamba ulikuwa umekuja huko sababu ya redio. Mimi nahitaji kufahamu sasa hivi Mummy France popote aitwe kwa ugeni fulani, aulizwe ni nani, anaweza yani anasimama kama nani? Je, ni radio personality, ni influencer, ni TikToker, ni mwanabiashara, ama ni title gani ambazo sasa hivi zinambeba Mummy France sasa hivi?
Title ambayo inambeba Mummy Francie ni mwanabiashara, bilionea mtarajiwa.
Inshallah nyingi.
Amen. Hizo ndo title ambazo, hizo mbili.
Hizo mbili, mwanabiashara, bilionea mtarajiwa.
Bilionea mtarajiwa.
Influencer?
I will not count myself as an influencer because most of the time huwa hamnioni nikipost influencing so many things.
Yeah.
For now, I'm only dealing with nimejipatia kiwango fulani cha kuinfluence vitu. Ukija na kazi yako nitaichukua as a brand, unataka to work ABCD, tunaweza fanya kazi. Lakini ikipita hicho kiwango changu sifanyi tena. Unaelewa? I'm not going to advertise any more business. I only have room for certain number of businesses. Now once in a year nimefikisha hizo, I don't do it again.
Okay.
Yeah.
Sure. Na labda rate card yako sasa hivi iko wapi? Kwa sababu Mummy France ambaye tulimuona akiwa Mombasa sasa hivi amekuwa tofauti kabisa. Imepanda na iko vipi?
Imepanda na unaweza afford.
Kulingana na mtu mwenyewe au inakuwaje?
Kulingana na mimi imepanda na unaweza afford. Yeah.
Sure. Imeeleweka. Mengi zaidi mtacheki namba yake huwaga anahitaji kabisa, sio bana?
Yeah.
Sawa bana. Connecting to that pia kuna story ya nilicheki interview yako na Stream KE ukizungumzia kuhusiana na Young Famous and Africa, kwa sababu kulikuwa kumetokea mjadala kwamba watu sasa hivi Kenya wanahisi kwamba wameachwa nyuma kwa ile filamu bana, hakuna Mkenya pale, na ukataja kwamba wewe nafasi hiyo ingetokea ungetaka wewe uwe pale wa kwanza kabisa. Safi. Mle ndani bila shaka umetazama ile Young Famous and African vitu kama hivyo. Mle ndani mna mdada fulani anaitwa Fantana. Fantana bana mle ndani haogopi kabisa kukiss DiamondPlatnumz, na kukisi kwake bana kumeleta story nyingi sana. Kitu nataka kufahamu, je, unaweza kufanya role kama ile, lakini pia baada ya kufanya kitu kama kile na Diamond kumkana mwanamke wake ambaye ni Zuchu, akisema kwamba yule ni msanii wangu kabisa. Nahitaji neno lako moja kuhusiana na hiyo situation ambayo inaendelea pale.
Cha kwanza, I believe reality show kila mtu huenda pale na personality yake. Unaona, Fantana ni msichana ambaye bado she's single, she's not married.
Sure.
Me as a married woman siwezi fanya hivyo, unaona. Nikienda pale reality show, for them to take me, they already know my background. So I don't think in any way wanaweza nipatia, it's not a role, but I don't think mimi na akili zangu timamu naweza fanya hivyo.
Okay. Haiwezi yani kabisa.
Haiwezi. Yaani atakaja nani?
Sawa, so nyingine ni hiyo pressure kwamba Zuchu sasa hivi sakata kubwa ni kuhusiana na watu kuzungumza kwamba je, ataolewa na Diamond ama hataolewa. Na baada ya kutoka season 3 ya Young Famous and African umezuka mjadala mkubwa sana kwamba Diamond amemkana, unaona vitu kama hivyo. Ni neno gani ambalo labda unaweza kumshauri Zuchu kutokana na hizo pressure ambazo zinaendelea mtandaoni?
Naweza mwambia kila mtu na chakula chake, kwa hivyo akipakua kile.
Sure. Mwambie basi hata maneno baada ya mafumbo.
Si ndio? Kila mtu na chakula chake, akipakua kile. Unajua kabla hujakuja duniani Mwenyezi Mungu ashakuandalia kila kitu chako.
Ni kweli.
Sasa ni wewe tu ukipakua ukile. Ndio hivyo.
Du, hii ni noma sana. Ni noma sana. Sawa, haina ugabanga. Bana, mimi nahisi kwamba watu wameshafahamu tayari kuhusiana na hiyo. Labda kwa mikakati yako ambayo inakuja kwa faida ya mashabiki zako, lakini pia wale ambao wanafuatilia content ya kwako. Sasa hivi Mummy France, mwaka ungali bado mchanga fulani hivi, una mambo gani ambayo mashabiki wanapaswa kufahamu kwa ajili ya wao?
More business hiyo nayo. Lazima mpake mkorogo, lazima mng'are.
Business lazima.
Yani kwa jinsi nimeamua kuang'arisha, Mwenyezi Mungu ndo anajua, yeye shahidi wangu. Hilo la kwanza. La pili, more achievement, being a new young producer. I cannot talk much on that because I have a team to take care of that. But whatever we decide as a team, you'll see it.
Sure.
Yeah. Hey yo, what's up? It's your beautiful soul mommy, and I welcome you all back to Captain Nyota TV. Make sure you subscribe, leave a comment, and don't forget to share and like.